Huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Haleluya. Tumeambiwa habari ya wanaukoma walikuwa 10. Walipomwona Yesu, Biblia inasema walipaza sauti zao. Haleluya. Wakapiga kelele, "Ee Yesu, uturehemu." Yesu akawaponya, akamwambia nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Haleluya. Lakini sasa wakati wa kurudi kumshukuru Mungu, hapo ndio changamoto ilitokea. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi tunabidii sana kuomba, kufunga, lakini wakati wa kushukuru tunapunguza bidii yetu ya kumtukuza Bwana. Biblia inasema aliyerudi alikuwa mgeni, alikuwa Msamaria. Wale wengine walikuwa Wayahudi. So, sisi Wayahudi ni haki yetu. Haleluya. Unaishi kwa neema ya Bwana, sio haki. Haleluya. Hatuna chochote cha kujidai mbele za Bwana. Wale wengine wakapuzia wakaenda, tumepona tu. Biblia inasema huyu alirudi, hakusema tu asante Yesu. Kwa ile spidi waliomwomba Mungu, Biblia inasema walipaza sauti wakamwambia Yesu turehemu. Huyu akarudi akapaza sauti. Ina maana spidi yako ya kuomba lazima iwe spidi hiyo hiyo kwenye kushukuru. Kama ulifunga na Mungu akakujibu, funga umshukuru Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Umekaa siku 3 umemwomba Bwana akakujibu, alafu unamshukuru dakika 5, Baba ninakushukuru. Haiendi hivyo. Haleluya. Biblia inasema huyu alirudi akapaza sauti yake, akaanguka chini kifudifudi na kumshukuru Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mambo mangapi umemwomba Mungu mwaka huu? Na mengi umeatiki kwenye daftari. Haleluya. Mungu amekusaidia, Mungu amekuwezesha, Mungu amekuponya, Mungu amekulinda, Mungu amelinda jamii yako. Haleluya. Mambo mengi ambayo hata fedha haiwezi kufanya katika maisha yetu, Mungu ametenda. Ametupa uhai, ametupa pumzi. Haleluya. Amelinda jamii zetu. Naomba, tuliomba siku 100. Kwa nguvu ile ile, hebu mshukuru Bwana. Haleluya. Inua mikono yako, paza sauti yako kwa nguvu, sema Ee Yesu. Sema Baba, katika jina la Yesu, nimerudi kushukuru kwa yote ulionitendea kwa miezi 11. Baba, ninakushukuru. Asante kwa ulinzi wako. Asante kwa upaji wako. Asante kwa fadhili zako. Baba, pokea utukufu. Sasa inua sauti yako, hesabu baraka zako kwa Bwana. Hesabu baraka alizokutendea Bwana kutoka Januari. Mwambie Baba asante. Baba ninakushukuru. Oh, mwezi wa Januari, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa 4, mwezi wa 5, mwezi wa 6, mwezi wa 7. Jehova ninasema asante. Mwezi wa 8, mwezi wa 9, mwezi wa 10, mwezi wa 11. Hata sasa umekuwa Ebenezeri, hata sasa umekuwa Ebenezeri, hata sasa umetusaidia. Tumerudi jioni ya leo kama mama na mabinti kusema pokea utukufu. Asante Bwana kwa mema uliyotutendea. Asante kwa baraka zako, kila baraka iliyoingia katika mikono yangu Baba, nimerudi kusema ni wewe, wala sio kwa nguvu zangu, wala sio kwa juhudi zangu. Oh Baba, ninakushukuru maana ni kwa neema yako tu. Asante kwa uzima, asante kwa uzima, asante kwa afya njema, asante kwa familia yangu. Asante Bwana. Kama si wewe Bwana, adui aliponishambulia, alipoishambulia ndoa yangu, aliposhambulia watoto wangu, kama si wewe Bwana, sheta baradas kelemanda, ni wewe Baba, ni wewe uliyenisaidia, ni wewe uliyenitegemeza, ni wewe Bwana. Ninakushukuru jioni ya leo. Asante Bwana kwa kuitegemeza familia yangu, watoto wangu, ndoa yangu, kazi yangu. Baba, ninasema asante, asante Bwana. Ni wewe Baba, nina sababu ya kusema asante jioni ya leo, maana umetenda, umetenda Bwana, umetenda Baba, umenitendea mema. Ninakushukuru kwa moyo Umetenda mambo yote vema. Reshalamanda rikabaseta yerebo lekatoria nderebosha riba seketaria lebo shetaba riba kotoria liba koriando mazeketerebosha libo satayerebosha lekaraba seketaya baba. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe uliyenisaidia, ni wewe Bwana umenilinda Bwana, umelinda familia yangu Baba. Ninasema asante, asante Bwana. Kama kanisa tunainua sauti zetu kwako tukisema hata sasa umekuwa Ebenezeri juu ya Redeemers Assembly kwa mengi ambayo umetutendea Baba. Tunasema asante kwa shuhuda ambazo tumesikia katika ya madhabahu kuanzia Januari. Tunatambua ni wewe, tunatambua ni wewe, ni wewe uliyetenda, na tunakupa utukufu, tunakupa utukufu. Asante kwa shuhuda zote, asante kwa matendo yako makuu, asante kwa wageni umewaleta katika madhabahu hii mwaka huu. Tunakushukuru Baba, asante kwa Redeemers Hour. Shala baradosa baroska toraba, umetuinua kiroho, umetuwezesha Bwana. Asante Mungu wetu, tunakutukuza, tunakuinua, tunakushangilia Bwana. Asante Jehova. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi. Mshangilie kwa makofi na vigelegele. Hallelujah. Amen. Kwa shukrani zako utamaliza mwaka huu kwa ushindi katika jina la Yesu. Hautamaliza mikono mitupu katika jina la Yesu. Mwezi wa 11 ni mlango. Haleluya. Mwezi wa 11 ni mlango wa wewe kuingia na kumiliki maeneo makubwa mapya katika jina la Yesu. Mwezi wa 11 Mungu atakupa maono katika jina la Yesu. Mungu atakuwezesha katika mipango yako katika jina la Yesu. Mwezi wa 11 ninamwona Bwana akitenda yote ambayo haujayaona mwaka huu, akikutendea wewe na familia yako katika jina la Yesu. Amen. Mshangilie tena Bwana Yesu kwa makofi. Naomba tuketi katika uwepo wa Bwana. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya jioni ya leo. Haleluya. Kwa kibali hiki nimepata tena kusimama mbele yako kwa muda mchache. Haleluya. Mungu akubariki wewe uliyefika jioni ya leo. Hautajuta kufika hapa katika jina la Yesu. Haleluya. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya baba yetu yupo pamoja na sisi. Kama umefurahi utaongeza makofi yako. Haleluya. Haleluya. Baba, tunashukuru. Asante sana kwa kupata nafasi kutupendelea na kutupa nafasi kwa pamoja na sisi kama kina mama na mabinti. Karibu sana. Amen. Aliye tayari kupokea mguso kutoka kwa Bwana jioni ya leo sema amen. Haleluya. Amen. Kwa muda mfupi nitakuwa hapa kukuchochea kisha tutamkaribisha baba yetu. Haleluya. Kwa ajili ya kutubariki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Upako wa Peresi. Haleluya. Mwangalie jirani kama ameelewa vizuri. Upako wa Peresi. Mwambie upako wa Peresi. Haleluya. So kwa makini muda mchache na nitamaliza. Mwanzo 38 mstari wa 27. Mwanzo mstari wa 38 mstari wa 27. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hapa tunaambiwa habari ya mtu aliyeitwa Yuda. Alioa na wakazaa watoto, mmoja aliitwa Eri, mwingine Anoni na mwingine Shela. Wa kwanza Eri alifariki, wa pili pia akafa, na Eri alikuwa ameoa mwanamke ambaye aliitwa Tamari. Haleluya.
Na Shela alikuwa bado mdogo. Kwa hiyo Yuda akamwambia yule mkwe wake ambaye ni Tamari, ambaye alikuwa mke wa kwanza. Mwanaume alipokufa wa pili akamrithi, lakini hakuzaa naye mtoto. So baba mkwe akamwambia Tamari mkwe wake kwamba nirudi nyumbani kwa baba yako, huyu Shela akiwa mkubwa atakuoa. Akaenda, lakini haikutokea hivyo. Amen. Na Tamari alikuwa na hicho kitu moyoni, alikuwa anasubiri. Baba mkwe alisema huyu atakapokuwa nitaolewa naye. So alipoona kwamba hajaolewa naye, siku moja akasikia kwamba huyu Yuda amekwenda mahali, akatoa nguo za mavazi ya ujane, akavaa kama kahaba, akaenda akajistiri mahali. Na yule Yuda alipokuwa anapita alimtegea njiani. Amen. Huyu Yuda akamwangalia, huyu binti mzuri sana. Akamwomba, akamwambia naweza nikaingia kwako? Haleluya. Yule akasema utanipa nini? Kawaida ya makahaba. Amen. Akamwahidi alichomwahidi. Akamwambia nitajuaje kama utanipa? Akamwambia nitakuachia fimbo yangu na mambo mengine. So baada ya kumaliza shughuli yao, huyu Yuda akamwachia fimbo. Amen. Na baada ya hapo, baada ya miezi mitatu, tunaambiwa kwamba Yuda alipewa habari kwamba mkweo Tamari amefanya uzinifu. Huyu Yuda walipokuwa anazini na huyo mkwe wake hakujua kwamba huyu ni Tamari, maana alikuwa amejistiri kama kahaba. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya hapo akapewa taarifa, akasema afe, auawe, ateketezwe. Lakini sasa yule Tamari akaja na vile vitu vyake, akasema kama unataka kuniua, aliyenipa mimba ni mwenye hivi vitu. So ikagundulika kwamba hivyo vitu ni vya Yuda. Amen. So hadithi inaendelea, lakini nataka tuangalie mstari wa 27, 38 mstari wa 27. Biblia inasema ikawa wakati wake wa kuzaa huyu Tamari, walikuwapo mapacha tumboni mwake. Ikawa alipokuwa akizaa mtoto mmoja akatoa mkono. Mzalisha akautwaa uzi mwekundu akaufunga mkononi mwake, huku akisema huyu ametoka kwanza. Ikawa aliporudisha mkono wake, tazama, ndugu yake akatoka. Amen. Nadhani haijawahi ilifanyika mara ya kwanza na haijawahi kutokea. Yaani mapacha wawili wako tumboni. Amen. Naamini walikuwa wote kwenye mfuko mmoja. Wakati mama yuko kwenye leba, ghafla wanaona mkono. Madaktari wako hapa watatusaidia. Wakaona nini? Mkono. Sasa yule mzalishaji alipoona mkono umetoka wa mtoto mmoja, akamfunga kamba uzi nyekundu kuonyesha kwamba huyu ndiye amefanya nini? Ametangulia. Alafu ghafla akarudisha tena. Sijawahi kusikia. Akafanya nini? Akaurudisha tena. Biblia inatuambia kwamba anasema mzalisha akautoa uzi mwekundu akaufunga mkononi mwake, huku akisema huyu ametoka kwanza. Ikawa aliporudisha mkono wake, tazama, ndugu yake akatoka. Haleluya. Hawa watu walikuwa wanapigana vita huko ndani. Haleluya. Biblia inatuambia kwamba huyo mzalisha akasema, mbona umepita kwa nguvu wewe? Hey, rabo shata. Kuna mtu anakwenda kupita kwa nguvu katika jina la Yesu. Biblia inasema akauliza, alishangaa mwenyewe. Akamuuliza, mbona umepita kwa nguvu wewe?
Mambo ya nguvu na ya kuandame. Haleluya. Kwa hiyo jina lake likaitwa Peresi. Hey, haleluya. Kuna mtu anapokea upako wa Peresi usiku wa leo katika jina la Yesu. Upako wa Peresi ni upako wa kuovertake, yani wa kuwapita waliokupita, ni upako wa kuwashinda waliokushinda katika jina la Yesu. Jioni ya leo ninaongea na mtu ambaye anajiona amechelewa. Nataka nikwambie hujachelewa chochote. Upako wa Peresi unakwenda kukushukia leo. Utawapita katika jina la Yesu. Utawapita katika jina la Yesu. Harabo shakatalamanda reko satalaba. Anasema akatoka ndugu yake baadaye, ana uzi mwekundu mkononi mwake, naye akaitwa jina lake Zera. Rabo shatalamanda. Haleluya. Haleluya. Kuna watu historia yao ni kama Yusufu. Yusufu alikuwa mtoto wa 11. Lakini ukitaja familia ya Yusufu unasema Yusufu na nduguze. Yaani Yusufu, yani namba 11 mpaka namba 1. Hey, haleluya. Unawatangulia waliokutangulia katika jina la Yesu. Walipokuwa wanataja familia wanasema familia ya Yusufu na ndugu zake. Yaani alitoka namba 11 akawafunika. Hivyo ndivyo itakavyokuwa kwako katika jina la Yesu. Haijalishi watu wamekuweka wapi, haijalishi watu wamekuita nani, Mungu wetu ni Mungu wa kupangilia upya. Mungu atapangilia upya maisha yako katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Oh, rabashanda laba. Hey, haleluya. Wakamfunga yule Zera kamba mwekundu. Kuna watu wanakanda kamba mwekundu. Yaani wamekubaliwa, wameidhinishwa. Yaani kwenye familia unaweza kuona kuna mtoto amependelewa. Wanasema huyu tunaona nyota yake iko vizuri. Huyu hata shuleni yuko vizuri. Wakati yeye yuko namba 1, wewe uko namba 45. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini uzi mwekundu hauwezi kuamua maisha yako. Maisha yako iko mikononi mwa Mungu. Haleluya. Kuna watu walishapewa uzi mwekundu, wakasema huyu ndio wa kwanza. Yaani huyu ndio msomi. Yaani huyu ndio ana vyeti. Huyu ndio amesoma kuliko wengine. Huyu ndio ana akili kuliko wengine. Lakini jioni ya leo nataka nikwambie, Mungu anasema na mtu mahali hapa jioni ya leo, haijalishi watu wamekuita nani, haijalishi watu wamekuweka wapi, Mungu anasema uzi mwekundu hautakutambulisha wewe. Mimi Mungu mwenyewe nitakuweka mbele. Atakuweka mbele katika jina la Yesu. Karabashatalamanda. Haleluya. Wote walikuwa wanapigania uzaliwa wa kwanza. Maana kuna baraka ya mzaliwa wa kwanza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So ni huyo mtoto sio kwamba alijitokeza. Tunaambiwa ni mkono tu. Ni mkono. Sasa mkono wake kuonekana tu akaanza, wakasema huyu ndio wa kwanza. Hawakujua Mungu ana nini kwa ajili ya Peresi. Haleluya. Njia za Mungu sio njia za mwanadamu. Unaweza kuwa watu wamekuwazia mabaya. Watu wamewaza kwamba wewe utabaki tu hivyo hivyo. Lakini njia za Mungu sio njia zetu. Haleluya. Kama Peresi alivyotoka kwa nguvu, unatoka katika jina la Yesu. Upako wa Peresi unamfanya yule aliyekataliwa kupendelewa. Inamfanya yule aliyekataliwa kukubaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Daudi, huu upako wa Peresi ulikuwa juu yake. Amen. Yeye alikuwa anahangaika tu na kondoo za babake kule porini. Haleluya. Alikuwa anahangaika, hakuna mtu alimtambua. Wakati Samueli nabii ametoka anasema vijana wako wote Wote wakatokea, lakini Daudi hakuwepo. Yaani alikuwa mtu sio, kale katoto, kale kakijana, kale hakajui hata chochote. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe Mungu alikuwa na mtrain. Haleluya. Huko huko porini ndio aliko ua simba na dubu. Haleluya. Huko huko porini ndio alipata nguvu. Alijua strategies za kumwangamiza Goliath. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mapito mengine mtu wa Mungu unapita uelewi kwa nini. Kumbe ni training ya Mungu. Haleluya. Kumbe ni shule ya Mungu. Kumbe ni chuo cha Mungu. Haleluya. Unashangaa mambo hayatokei. Unatarajia kikitokea kingine kinatokea. Unatarajia mpenyo ndio vita vinatokea. Uko shuleni. Haleluya. Uko porini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jioni ya leo nataka uone hayo mapito unayopita na uyafurahie. Haleluya. Maana imekuja kwa makusudi. Usinungunuke, usimlaumu Mungu. Mwambie Baba ninakushukuru. Maana katika hili Baba kuna kitu unafanya ndani yangu. Katika hili Bwana unatoa dhahabu ndani yangu. Katika hili Bwana unanitengeneza kuwa mwanamke bora zaidi. Baba ninakushukuru. Nataka uone hayo unayopitia kwa macho mengine usiku wa leo. Haleluya. Sio kila tatizo, kila changamoto imetoka kwa shetani. Mengine Mungu anayaruhusu kwa kusudi maalum. Haleluya. Kwa kusudi maalum. Kuna mstari unasema nikisha kuwa nimejaribiwa nitatoka kama dhahabu. Haleluya. Dhahabu unafurahia ukiangalia. Amen. Lakini ukimuuliza huyu dhahabu, nipe historia yako, hautafurahia. Maana inawekwa kwenye moto. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hadi itakasike. So Mungu anakupitisha kwenye moto. Haleluya. Ili kutoa kitu ndani yako. Ninaona usiku wa leo ukitokea katika jina la Yesu. Unakwenda kutokea katika jina la Yesu. Unapoona umechelewa, unaona wenzako mliokuwa mnasoma wote wamekwenda mbele yako, wamejenga majumba, wameoa na kuolewa, wana watoto, wana kila kitu. Wewe unakaa tu bado unafunga na kuomba kumwamini Bwana. Mtu wa Mungu, nataka nikutie moyo jioni ya leo. Usichoke wala usikate tamaa. Usichoke wala usikate tamaa. Ukishatoka kama dhahabu, Mungu atakudhihirisha kwenye ulimwengu wako katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Kama unaona ndoto zako hazielekei, umekuwa na ndoto, umekuwa na maono, lakini kila unapokuwa na ndoto ndio vita vinakuwa vikali zaidi. Nataka nikuambie endelea. Haleluya. Endelea, kuna kitu kizuri kitatoka hapo. Biblia inatuambia katika Ayubu 14, Ayubu 14 mstari wa 7, Ayubu 14 mstari wa 7. Biblia inasema mstari wa 7, kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena. Sema amen. Wala machipukizi yake hayatakoma, ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani na shina lake kufa katika udongo, lakini kwa harufu ya maji utachipuka na kutoa matawi kama mche. Sema amen. Niko kumwambia mtu mahali hapa jioni ya leo, utachipuka tena katika jina la Yesu. Utachipuka tena katika jina la Yesu. Haijalishi umepita kwenye nini. Haleluya. Huyu Peresi mwenzake tayari amenyosha mkono, anasema mimi ndio natangulia. Haleluya. Yule alivyorudisha mkono, ghafla tu upako ukamshukia na akatoka. Mzalishaji akamuuliza, kwa nini wewe umetoka kwa nguvu? Haleluya. Kuna nguvu inakujilia jioni ya leo katika jina la Yesu. Ulipokuwa unajiona umechelewa, utakwenda kuovertake wengine katika jina la Yesu.
Mahali ambapo ulikuwa uone matumaini, kuanzia leo utaona matumaini katika jina la Yesu. Mali kitu chochote ambao umekuwa ukimtarajia Bwana na umekuwa haukioni, niko hapa kukuambia jioni ya leo, usichoke wala kukata tamaa. Mungu anakujilia kwa wakati wake katika jina la Yesu. Hallelujah. So vita vingine sio tu kutoka kwa shetani. Amen. So kuwa na uwezo au roho ya kupambanua. Kumwambia Mungu, hivi changamoto angalie vizuri, imetoka ni ya shetani ama ni ya wewe umeruhusu ili wewe unitengeneze. Wakati mwingine tunakemea tu kwa jina la Yesu, fire, toka. Amen. Vingine si vya kukemea, ni ya kumwambia Baba, ninakushukuru. Haleluya. Maana ninajua katika hili Bwana nitatoka kama dhahabu. Amen. Wakati mwingine tunakuwa labda una changamoto kwenye familia yako, kwenye afya yako, kwenye ndoa yako, alafu ulikuwa hata huwezi kuomba. Ukishakutana na hilo changamoto utajua kufunga. Haleluya. Hauna raha, ukilala unawaza, kukicha unawaza, Mungu inakuaje? Ninaamua kufunga. Mungu anasema yes. Haleluya. Unamtafuta Mungu, Mungu anakusafisha, Mungu anakutakasa. Kama ulikuwa na tabia ambayo sio, Mungu anaiondoa. Haleluya. So Mungu ameruhusu changamoto kukutengeneza. Bwana Yesu asifiwe. So unamwambia tu Baba, ninakushukuru, maana ninajua katika hili Bwana utanitoa kama dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema katika ile Zaburi 30 mstari wa 5, Zaburi 30 wa 5, anasema maana ghadhabu zake ni za kitambo kidogo, katika radhi yake mna uhai. Huenda kilio huja kukaa usiku, lakini asubuhi huwa furaha. Haleluya. Asubuhi huwa furaha. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama usiku utaenda kwa muda gani, lazima asubuhi itatokea. Amen. So unaweza kuwa kwenye usiku wako. Nataka nikwambie jioni ya leo, asubuhi yako inafika katika jina la Yesu. Asubuhi yako inafika katika jina la Yesu. Asubuhi yako inafika katika jina la Yesu. Mungu anasema vita ni vyangu. Relax. Hallelujah. Mwambie jirani yako relax. Mungu anasema vita ni vyangu. Hallelujah. Tumeambiwa kwamba unapomshukuru Mungu, unapomtukuza Mungu, umehand over vita vyako. Kama wale taifa la Israeli lilipokabiliana na wale mataifa matatu, Mungu akawapa strategy. Ni nini? Sifa na kuabudu. Mungu akaingia kazini. Ukitaka Mungu aingie kazini kwenye maisha yako, haleluya, anza kwa kumtukuza Bwana. Amen. Mwambie tu Baba, ninakushukuru. Wewe ni Alfa na Omega. Wewe ni Mungu hodari kwenye vita. Ninakutukuza. Haleluya. Unapofanya hivyo, una hand over vita vyako kwa Mungu. Unamwambia Mungu, vita hivi si vyangu bali ni vyako. Bwana Yesu asifiwe. Ninaona Mungu akimpangilia mtu upya katika jina la Yesu. Tunaambiwa kwamba huyu anasema akatoka ndugu yake, baadaye ana uzi mwekundu mkononi mwake, naye akaitwa jina lake Zera. Ninamwona Zera kama nani? Zera alinyosha tu mkono wake. Yani attention. Hallelujah. Yani alitaka attention. Mimi niko hapa. Zera ni manipulating spirit. Yani ni roho ya kuendesha. Zera, hallelujah, ni watu ambao hawaishi maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. So wewe mwenye una upako wa Perezi, usimruhusu Zera akutese. Maana kuna watu ukiona tu rafiki yako kwenye Facebook, amesimama kwenye mashine gari, anasema ninamshukuru Mungu kwa baraka zake. Unaanza kusema Mungu, kwa nini mimi? Na utashangaa hiyo gari hata sio ya kwake. Sio ya kwake, lakini ameenda tu kupose, kupiga picha. Sasa wewe ndugu yangu unajitesa. Unasema angalia sasa rafiki zangu.
Ana gari nzuri, mimi hata sina. Usiruhusu Zera akutese wewe. Zera ni watu ambao wanataka tu attention. Hawaishi maisha yao. Wanaishi maisha fake. Usiishi maisha fake. Hallelujah. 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 Usidanganywe na mitandao na Facebook. Ni fake mno. Mtu anapiga tu ameshikana na mpenzi wake, wanabusiana, wanasema Mungu wangu mimi sina mpenzi. Usidanganyike. Kule ndani kuna matatizo mazito, makubwa. Mtu asikudanganye, usidanganyike. Zera wako wengi, wasikunyanyasi. Wewe una upako wa Peresi. Hey, hallelujah. Ghafla ghafla unatokea kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Huyo Zera ameshindwa katika jina la Yesu. So tunapoongea kuhusu Perez anointing, upako wa Perezi ni upako gani? Ni nguvu ya ustahimilivu. Hallelujah. Ni nguvu ya uvumilivu. Ni uwezo wako wa kung'ang'ania jambo. Ni kuwa na uimara. Hallelujah. Sio mwepesi wa kukata tamaa. Hallelujah. Peresi alikuwa tumboni lakini anamwona mwenzake. Sijui kama alikuwa anamuona. Amen. Amenyosha mkono lakini alitoka kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. So kuwa resilient, kuwa na ustahimilivu, kuwa mvumilivu, kuwa na uimara. Sio mtu ambaye ni mwepesi wa kukata tamaa wala kuwa na hasira. Haleluya. Ni uwezo wa kukaa na kushinda wakati mgumu au nyakati za mateso, nyakati za ugumu. Kuna mambo unayapitia. Haleluya. Wengi wamekuja kanisani lakini walikuwa wakipatwa na changamoto huwaoni tena. Sio fungu lako katika jina la Yesu. Haleluya. Unatakiwa kufika mahali kwamba iweje. Haleluya. Changamoto iwe isiwe, mimi na Mungu niko pale pale. Haleluya. Hakuna cha kunitoa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuwa na uimara, kuwa na udhabiti, uwezo wa kupita katika hali ngumu bila manunguniko. Amen. Ni uwezo wako wa kupita katika hali ngumu bila manunguniko. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Yakobo 1 mstari wa 2. Yakobo 1 mstari wa 2. Yakobo 1 mstari wa 2 hadi wa 5. Anasema, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Sema amen. Anasema hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkianguka katika majaribu. Ni mtu ambaye ana uwezo wa kutunza furaha yake katikati ya majaribu. Haleluya. Katikati ya majaribu ana uwezo wa kutunza furaha ya Bwana ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Ni fungu lako katika jina la Yesu. Anasema hesabuni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, maana mkijua kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa neno. Haleluya. Wakati wa majaribu ni wakati ambapo, amen, wakati unapita kwenye changamoto mazito, unapita kwenye majaribu, Mungu anasema kitu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na mara nyingi Mungu Anatuambia unahitaji kushift position yako. Unahitaji kutoka hapo ulipo na kusonga mbele. Haleluya. Mungu anakuambia hapo ulipokaa kiroho pametosha. Unahitaji kupiga hatua mbele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana tunaambiwa wakati wa changamoto usilalamike, mwambie Mungu, Mungu unataka nifanye nini? Amen. Unaweza kumuuliza Mungu maswali na akakujibu. Mungu unasema ni ujumbe gani unanipa? Mungu unasema nini kwa habari ya maisha yangu? Kwa habari ya ndoa yangu? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ni ishara kwamba mahali ulipo sasa, amen, pameharibika, pamekuwa polluted, pamechafuka, unahitaji kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Sema changamoto ni nzuri. Yes. Amen. Ni nzuri. Biblia imetuambia kwamba tufurahi. Amen. So ukiona changamoto cheka. Amen. Sema aha, okay. Sasa hii changamoto inaniambia ni shift. Yaani nipige hatua mbele. Kama ulikuwa unaomba dakika 30 ukiamka unasema aha, okay. Sasa nitakuwa naamka saa 9. Ninapiga prayer mpaka saa 12. Alafu nione shetani utanipata wapi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni wakati wa kumkomoa shetani, sio wakati wa kujihurumia. Wakati unapita kwenye mateso, sio wakati wa kukaa na kuwaza na kujihurumia kwa nini niko hivi. Ni wakati wa kumwambia shetani, sasa ninabadilisha gia. Haleluya. Ninabadilisha gia. Atakukimbia katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kugundua kwamba kila jaribu ni wakati wa maumivu. Na Mungu hawezi kusababisha kitu kipya kitokee katika maisha yako bila kupitia wakati wa maumivu. Haijawahi kutokea. Hata alisema katika Isaya 66 mstari wa 7. Anasema, je, mtoto anaweza kuzaliwa bila utungu? Umewahi kusikia wapi? Amen. Kabla ya kuzaliwa kwa mtoto lazima kutanguliwe na nini? Na utungu. Wote ambao tumeenda leba, sio operation, operation, not operation. Leba. Hebu vuta kumbukumbu nyuma kule. Neema. Leba. Unatamani ufanye kila kitu lakini hakuna. Uchungu lakini hamna cha kufanya. Baba alituambia siku moja, nafikiri ni baba. Kuna mdada ambaye alikuwa anajifungua kwa mara ya kwanza, akaingia leba. Ameanza kuimba, kuweka dance. Anaambiwa, we dada, vua nguo. Mimi naogopa, siwezi. Unajua ukishazaa uogopi uchi. Sasa mdada tu alikuwa kwa mara ya kwanza. Dada, vua nguo. Mimi sitaki. Mimi naogopa. Hey, kulivuko chachamaa. Alichana, yani hakuvua tena. Yani alichana kila kitu. Haleluya. Aliona sasa kuvua ni kazi. Alichana nguo na kila kitu. Yani kila nguo iliyokuwa mwilini mwake ilichanwa siku hiyo. Yani akili tena ya kusema vua nguo vizuri. Hapana. Sasa kumechachamaa. Mtoto anataka kutoka. Haleluya. So ukipita kwenye uchungu ujue kama kuna mtoto anataka kutoka. Kuna kitu inatakana kuzaliwa kwenye maisha yako. Hey, hey. Haleluya. Unapopita kwenye uchungu, kwenye maumivu, sema haleluya. Jua kwamba kuna kitu Mungu anataka kizaliwe ndani yako. Kubali kupita kwenye haya machungu. Oh, haleluya. Kikubwa usipoteze mahusiano yako na Mungu. Haleluya.
Mkazanie Mungu, mng'ang'anie Mungu. Mwambie Mungu, hata kama ninapita kwenye uvuli wa mauti, Mungu sikuachi. Haleluya. Haijalishi hali inaonekanaje, Mungu ninakung'ang'ania, sikuachi. Haleluya. Utatoka kama dhahabu katika jina la Yesu. Utatoka kama dhahabu katika jina la Yesu. Kwa nini wengi wetu tuna mark time? Kwa sababu tunakwepa ule uchungu. Haleluya. Uchungu unakuja unasema, ngoja kwanza nipotee kanisani kidogo. Ngoja kwanza niapitie hapa. Utabaki pale pale, maana darasa ya Mungu lazima upite. Hata uende wapi. Mungu anasema umekwepa, okay, utarudi. Kesho Baba, katika jina la Yesu ni rehemu. Mungu anasema darasa ni lile lile, pita. So kuna watu wamekaa kwenye darasa la kwanza miaka yote kwa sababu kuna vitu unakwepa. Kubali kupita kwenye machungu. Usimwache Mungu. Mng'ang'anie Bwana. Weka vizuri mahusiano yako na Mungu. Mwambie Mungu, hata kama nitapita wapi, ni mimi na wewe. Ninajua nitashinda. Na utashinda katika jina la Yesu. Utashinda katika jina la Yesu. Utashinda katika jina la Yesu. Hallelujah. So kubali kupita kwenye machungu. Una travail katika mapito yako na una travail kwenye maombi. Kuna kutravel kwenye mapito. Na baada ya hapo ukipita na umefaulu darasa, Mungu anakuingiza level nyingine. Hallelujah. Mungu anakuingiza wapi? Level nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Utafika mahali ukikaa na watu, ukiwashuhudia, ukiongea na watu, watu wanapona. Hallelujah. Mtu anapita kwenye hali ya changamoto kwenye ndoa, wewe umepita fire. Hey, umetakasika huko. Ukija kumwambia ndugu yangu, sikiliza, mimi nilipita hapa na nimetoka, ndoa yangu iko salama, mtu anapona. Amen. So kubali kupita kwa ajili ya kuwa wa faida kwa watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Yale uliyoyapita ni ili wewe uweze kuwasaidia wengine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu atakuacha katika jina la Yesu. Mungu atakuacha katika jina la Yesu. Haleluya. Kama ukifuatilia historia ya Daudi, kuna majira. Amen. Kuna majira, kuna nyakati, kuna wakati uko kwenye pori tu. Ukiona mbele ni giza. Lakini hizo ni nyakati tofauti tofauti ambazo zinakuja na zinapita. Amen. Na zitakuinua ukikaa na ukawa na uvumilivu. Amen. Na ukatravel kwenye maombi, utapita kwenye kila season ambayo Mungu anakuingiza. Amen. Daudi alipita kwenye nyakati tofauti tofauti. Kuna wakati Daudi alikuwa porini. Amen. Na akapita mtihani. Alipopita mtihani, akaingia kwenye season nyingine, majira mengine ya kukaa kwenye nyumba ya Sauli. Haleluya. Hayo yalikuwa majira mengine. Baada ya Daudi kukaa kwenye nyumba ya Sauli, amen, ikaingia majira mengine ya mateso. Sauli sasa akaanza kumfukuzia Daudi. Anamfukuzia kila mahali anakokwenda, anatafuta Daudi kufanya nini? Anamtafuta kumuua Daudi. Tunaambiwa kwamba Daudi alikuwa mtu wa mapori tu, wa milima huko. Lakini katika hayo hayo majaribu, hapo ndipo Daudi alikutana na watu. Amen. Ambao Biblia inasema walikuwa wadhaifu, walikuwa hawezi chochote, lakini wakawa watu wa nguvu wa Daudi. Haleluya. Baada ya hayo majira ya mateso, ya majaribu, ya kujaribiwa, sasa Daudi akaenda akaua Goliath. Bwana Yesu asifiwe. Oh, ilikuwa baada ya kuua Goliath, Daudi sasa akafanywa kuwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So kubali kupita kwenye majira tofauti katika maisha yako. Amen. Ili Mungu akufikishe mahali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So kuwa na nguvu ya uvumilivu, nguvu ya kung'ang'ania, nguvu itakayokuwezesha kupita kwenye hayo machungu. Amen. Ukiwa na hiyo nguvu na ung'ang'anie, Mungu atakupa neema.
Utafika mahali unaangalia nyuma unajiuliza, hivi na mimi, ni mimi ndio nilipita huku? Ni mimi kweli nilipita katika hii changamoto? Bwana Yesu asifiwe. Utatokea dhahabu katika jina la Yesu. Biblia inasema katika Wathesalonike 3 mstari wa 13, Wathesalonike wa pili 3 mstari wa 13, Biblia inasema lakini ninyi ndugu msikate tamaa katika kutenda mema. Haleluya. Msikate tamaa katika kutenda mema. Kuna mtu anapokea nguvu jioni ya leo katika jina la Yesu. Yakobo 1 mstari wa 4 anasema saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Ninaona Mungu akiachilia nguvu ya ustahimilivu katika jina la Yesu. Hautakata tamaa tena katika jina la Yesu. Hautalia na kujirumia tena katika jina la Yesu. Katika kila majira uliopo, changamoto uliopo, ninaona Mungu akikupa ushindi katika jina la Yesu. Mungu atakupa ushindi katika jina la Yesu. Acha nisiendelee, muda wetu umekwisha. Tusimame kwa miguu yetu. Haleluya. Kama kuna mtu amepokea kitu sema amen. Inua mikono yako mwambie Jehova ninakushukuru. Asante Bwana. Mwambie Baba asante kwa hali uliopo. Mwambie tu Baba ninakushukuru kwa kuwa umeruhusu hali hii nipite Bwana, maana ninajua ninatoka kama dhahabu, ninatoka kama dhahabu. Baba ninakushukuru, ninakushukuru Bwana, ninakushukuru Bwana kwa hili ambalo umeruhusu nipitie katika ndoa yangu, katika familia yangu. Ninakushukuru Bwana, maana ninajua nitatoka kama dhahabu. Reba shalamanda maskatoria nderebosha lisa katayaba rebo shandalaba rikatoria nderebosha. Baba ninakushukuru. Shukuru Bwana, mwambie Baba asante. Baba nina kila sababu ya kukushukuru. Katika jina la Yesu Kristo tumemshukuru Bwana. Pige Bwana Yesu makofi. Haleluya. Naomba nimkaribishe baba yetu. Haleluya. Makofi na vigelegele. Karibu.
Tumpe Yesu makofi tena. Kama hayo makofi ni kwa Yesu, yanaweza kuwa makubwa zaidi. Haleluya. Nafikiri hatuwezi kumaliza tu hivi kwamba tumepata hili neno. In fact ni tone kwa bahari. So ninatangaza wakati natengeneza kalenda ya 2022, mwezi wa 3 tutakuwa na kongamano la Perezi. Haleluya. Amen. Hilo litatoka Jumatano mpaka Jumapili. Wangapi wanakubaliana na hilo? Maana mnaweza kufikiria huyu mama amejaa vitu. Yeye hajatoa kitu. Ametupa, ametubipu. Sisi tunataka tupige. Sema amina iliyo hai. Wow. Sasa sijui tufanyeje. Maana umesema yote. Sijui niseme nini. Nafikiria tuombe tu neema. Haleluya. Hebu nikuonyeshe namna ya kuomba neema. Kaa chini kidogo alafu tuombe neema. Mmoja anaitwa nani? Na mwingine anaitwa nani? Wewe umechagua yupi? Kweli. Wewe umechagua nani? Eti. Alitupa pale andiko katika Ayubu 23:10. Ayubu 23:10. Alisemaje pale? Kwa 23:10. Lakini yeye aijua njia niendayo.
Katabahadoska. Ingawaje mimi sijui, napita, mambo ni magumu, lakini yeye aijua njia niendayo. Labda msielewe kwa nini napita hapa, labda usijue kwa nini. Wakati mwingine especially juzi Mungu alinipa neno, kaniambia hivi, usahau mambo ya kale. Aliniongelesha kama ninavyokuambia, usahau mambo ya kale, angalia mbele. Wakati mwingine kama binti ama mama umezalia nyumbani, baada ya kuzalia nyumbani ukaji write off. Kuna kitu Mungu amekuwa akinifundisha tu siku ya leo kuhusiana na kitu kinaitwa imagination, ama naweza kusema fikra, namna tunavyofikiri ama taswira. Na nikagundua leo ya kwamba hakuna mtu ana sababu ya kukufanya wewe usifanikiwe. Haijalishi. Hakuna mapito leo ambayo unaweza kupita na ukayaruhusu kwamba kwa sababu ya hili mimi nabaki kwa failure. Kwamba una uwezo wa kuchakata maisha yako na kuyafanya unavyotaka ukitaka, ukijua namna ya kutumia hicho kitu, ukiwa na mtazamo sahihi. Ayubu anasema, lakini yeye aijua njia niendayo, akisha kunijaribu nitatoka kama dhahabu. Sema amina iliyo hai. Kuna makosa mengine tunayafanya katika maisha, hatujui kwa nini. Kuna vitu vingine tu tumebebeshwa hata kwenye koo tulizotoka. Hatukuwa sababu ya sisi kubeba vile vitu, then vikakupelekea kufanya makosa, na yale makosa ukaingia kwenye nyumba ya mahakama na ukajihukumu, na ukajihukumu hukumu ya maisha kwamba sasa hili ndilo fungu langu, na ukakataa. Hata mama anavyoongea mambo mazito hapa, hata ni kama wewe hayakuingii, maana umekwisha jihukumu. Nina habari njema ya kwamba yeye aijua njia uiendeayo. Huenda hata wewe usijue kwa nini haya nimeyapitia, kwa nini nilimess na maisha yangu, kwa nini niliharibu maisha yangu, lakini yeye aijua njia uiendeayo. Anasema kisha kukujaribu na ukapita kama mama alivyosema, ukafanikiwa kustahimili ule moto. Hebu nikuonyeshe kitu. Mara nyingi moto wa Mungu, kina mama, kina binti, nyinyi ni maprofesa wa moto. Ha? Mfahamu mwanangu Joy, mama yangu hapa ni mpishi mzuri, anajua kupika kweli, mambo mengi mengi mengi. So hawezi kupika bila kuwa profesa. Akipika keki, mimi niambie niende nipige keki, na kuambia siku hiyo mtaona ishara na maajabu. Sema amina iliyo hai. Siku moja nikiwa kule nyumbani nikasema leo naenda kuwapikia. By the way, nilikuwa pro sana kwenye upishi. Nikasema naenda. Mpaka leo wangali wanacheka, wanamkumbusha mke wangu chakula nilichokipika. Nikasema napika, nikachanganya krimu, nikasema nawapikia chakula ambacho hamjawahi kula, kila mtu alivyoonja. Kichefuchefu. Kila kitu kina watu wake. Nisikia mtu asema mpaka leo wangali wanacheka, waliokuwepo wamezaliwa kipindi kile wangali wanacheka leo upishi wa siku ile.
Kwa nini? Ukiona mpishi anajua kucheza na moto, kwamba uniambie tu leo nikupikie wali, ndugu yangu, jiandae, jipange, jipange. Either utakula mgumu sana au utakula uji. Kwa nini? Kwa sababu kuna namna ya kuhandle moto, kwamba ukipikwa akifika hii level kuna kiwango cha moto kinaruhusiwa. Sisi mimi nitaanza tu 100% yote 100. Peka juu, kama ni gesi weka juu, and then chakula kiive haraka. Kumbe kuna kipindi unashusha. So mnajua kudeal na moto. Na Mungu ni profesa wa moto. Na you see, katika Mungu hamna matengenezo bila moto. Maligados kapalabayaba. Tumeambiwa tu hapa ya kwamba nitatoka kama dhahabu. Ina maana hapa kuna kitu kinaitwa moto kimetumika. Unaona tu ghafla mwanaume limebadilika. Amekuwa tu mwingine. Sio yule uliyemfahamu. Sio yule darling. Kota bahadasha katayaba. Imekuwa issue. Sio yule mpenzi uliyemjua. Amegeuka. So bila kuwa na revelation hii ambayo Mungu anatupa, na naamini hilo kongamano litakuwa la njoo uone. Shata ya baga. Yaani hilo naliweka kwenye kalenda. Na kongamano la kina mama ndio litakuwa la kwanza mwakani. Sema haleluya. Na litakuwa kongamano la upako wa Perezi. Na tutalipigia kampeni. Umesikia tu hii intro inavyofanana. Sema amina iliyo hai. Na ukisipokuwa na ufunuo huu, mara nyingi tunatafsiri mapito vibaya. Na kwa sababu ya kuyatafsiri vibaya, badala ya kutengenezwa na ule moto tunaungua. So kuna mama na mabinti wengi wanatembea na majivu ya maisha yao kwa sababu hawakujua Mungu alikuwa na plan. Wakati mwingine kuna tabia fulani ambayo itakusaliti kesho. Mungu anamgeuza tu mwanamume akae namna fulani. And then wewe in the process ya kumtafuta Baba wa mbinguni, hala haya haya waba, and then lule tabia lunaondolewa. And then unamuona Mungu. Maandiko yananiambia hivi ya kwamba mara nyingi natumia hili neno kuombea wanaume, ya kwamba moyo wa mfalme huwa mkononi mwa Bwana, naye huugeuza apendako kama vijito vya maji. Na ghafla unaona tu Mungu anageuza moyo wa yule mwanamume. And then anakupata. Akimwangalia, anamwangalia kama Adam alivyomuona Hawa. Unajua ndiye alimuita Hawa. Yaani lile neno alisema wow. Yaani unakuwa wow for the first time. Lakini wewe ulidhani ya kwamba Mungu alikuwa na hila na mimi. Nikupe andiko la pili. Hosea, alafu tuchukue neema. Hosea nitakupa matatu. Hosea 7:8. Hosea 7:8. Hosea 7:8 anasema hivi. Sema haleluya. Sema haleluya. Ephraim ajichanganya na mataifa. Wewe sio kama mataifa. Acha kujifananisha nao. Anasema Ephraim ni mkate usiofanywa nini? Umewahi kupata kula mkate ambao haujageuzwa? Ulikuwa unapikwa alafu chapati imepikwa upande mmoja, and then inaletwa mezani. Moja ni nyeupe upande kwa juu na kule kwingine kumeiva. So wanasema Emmanuel ni mkate. Yaani haujaiva. Haujaiva. Wakati moto ulianza kuongezeka ukasema naungua, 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 naomba nitoke nje kidogo. Umeruka kutoka kanisani.
Wakati mwingine Mungu anaweza kukuconnect tu kwa mtu na ukadhani ni mbaya, kumbe ni mzuri. Do you know ndani ya yule mwanamume kuna mtu mzuri? Lakini ni kwamba wengi hatujawahi kujua ya kwamba unahitaji upako wa perezi. Anasema mambo yako yatakuwa ya nguvu. Sasa we bado tu unapiga, unaomba maombi ya chai ya rangi, and then unataka kufanya kazi ya makande. Kuna watu hawajanielewa. Yaani unakunywa chai ya rangi, kuna vile unavyo kazi ya kufanya ukinywa chai ya rangi. And then kuna kazi unafanya lazima ule makande ndio uweze kuifanya hiyo kazi. So wewe unafanya, unakula, unakunywa chai ya rangi na unataka kufanya kazi ya makande. Haujanielewa bado. Najaribu kuwaleta watu hapa. Kuna wachache wamenielewa. Yaani kuna kazi unaweza kufanya ukiwa umekula makande, tena unayala asubuhi. Then kuna kazi ambayo hata ukinywa chai ya rangi unaweza kuifanya. Then wewe unataka, unasema mimi nakunywa tu chai ya rangi, naenda kulima kutokea asubuhi mpaka saa 12. Ndugu yangu, utafia shambani. Utafia shambani. So kuna mambo ya nguvu. Mambo yako yatakuwa ya nguvu. Perezi. Ndio sababu leo mtu wa Mungu kuna neema unahitaji. Tumeambiwa hiyo mistari yote. Unahitaji uvumilivu, unahitaji subira, saburi, unahitaji nini? Yote ile unahitaji neema. Ili wakati unageuzwa usiseme subiri nitoke kidogo, moto umezidi, naenda kwetu. Unakaa nyumbani. Kule nyumbani unagundua kule nyumbani kumbe uli expire. Unarudi mahali ulipo expire. Unagundua baadaye ndugu zako, age mate wako wote, hakuna mtu yuko nyumbani. Na wana mapito makubwa kuliko wewe. Unasema sasa mimi jamani nimekosea roadmap. Then ulivotoka nyumbani yule jamaa naye akapata jamaa kengine. Angako kalikuwa pia kwenye frying pan, kakasema na mimi akasema nimepata njia, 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 nimepata njia. Alafu akaingia akasema niko tayari, hata kama ni kuungua nitaungua. Wewe tu ulikuwa hujageuzwa. Then ulipokuwa na mpango wa kurudi ukapata house occupied. Unaweza kutamani ule moto, lakini ule moto haupo. Ephraim ni mkate usiogeuzwa, maana hakuwa na uvumilivu wa kustahimili mpaka ageuzwe. So akasema Mungu, mimi hii frying pan inaniumiza. So Mungu akasema sasa utaenda kwenye moto, kwa sababu umetoka frying pan ina governor, yani imekukinga na moto direct. So umewekwa kwenye tuko pamoja kina mama. Sasa unatoka kwenye frying pan unaenda direct kwenye moto, exposed. Unashangaa maisha sio kama vile ulivyofikiria. Jioni ya leo nataka tuombe. Nisikie mtu asema haleluya. Nataka uombe na ufunuo. Ufunuo ndio huu katika Warumi sura ya 8 mstari wa 28. Nataka uombe na huo ufunuo. Utakuwa mkate uliogeuzwa. Unajua mkate uliogeuzwa ni mtamu. Kuna utamu ndani yako ambao dunia haijauona, lakini kwa sababu haujaiva. Sema nami haleluya. Na usikilize kwa unyenyekevu wote. Watu ambao wamekaa karibu na mimi wanajua. Hata leo nilikuwa naongea naye siku hizi, nikasema najua mimi ni mtu mgumu. Mimi ni mgumu kwangu mimi na ni mgumu kwa watu wanaokaa na mimi. Lakini ukweli ni kwamba ukikaa karibu nami ukapitia ugumu wangu, ukienda huko nje lazima uheshimiwe. Yaani wapende wasipende, Watakuona na jicho lingine. Yaani kabisa watu watakuona na jicho lingine, utakuwa tu wa tofauti. Maana cha kwanza nidhamu. Yaani ni discipline utakuwa tu nayo. Discipline ya kuongea, ya kuanza, ya kufanya mambo. Yaani utakuwa tu nayo automatic. Lakini kuna watu wanapenda kukaa na watu rahisi. Popote unapotaka kwenda unaenda. Chochote unachotaka kufanya unafanya, na hakuna mtu anakuuliza. Unakaa kama kuku wa kienyeji. Mimi wanga namwambia mama, juzi niko mbele namwambia, unajua mume wako kuku wa kizungu. Ukiniweka hapa nitabaki hapa hapa nazunguka. Haijui kusafiri kwenda huku na huku. Governance. Kuna wakati mwingine unadhibiti hata mawazo unayowaza. Wewe kila mwanaume ndio unaongea naye, kila mtu. Yaani hauna governance. Yaani hauna viwango. Kama ni binti hauna viwango, unasimama na chochote. Rafiki wako wa karibu anaitwa Abdi. Abdul. Anasema yani Abdul. Abdul. Hata sijui hao walokole wako namna gani. Ndugu yangu nisikilize. Kuna wakati mwingine lazima ujikulie mgumu ili uive. Saturabaha. Labda umeopt maisha ya kawaida ambayo hayana ladha. Unajua unaamua viwango vya maisha. Hata kuna stage ya mwanamke unakuwa, mama atakwambia kabisa tunaishi. Leo tumefika hapa kwa sababu ya ugumu ambao tumejizoeshea tokea mwanzo. Na unamuona hivi, mama alikuwa mtu mpole, hawezi kuongea, mnyamavu, anaanga vurugu. Lakini vurugu alipata mwanaume ambaye ni vurugu vurugu hivi. Kama ni kuomba twende tuombe. Sio kwamba mke amelala wewe unaenda kuomba. Amka. Na nikiomba na yeye, amka. Boro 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 boro. Bobo boro boro boro. Hamna kusinzia. Shakata bakata. In the process jitu limetoka ndani. Sema nami haleluya. Mifungo baada ya mifungo baada ya mifungo baada ya mifungo, mpaka hamna shida. Mpaka akifunga hakondi. Kwa nini? Kwa sababu ameishi kwenye mifungo baada ya mifungo mpaka kimetokea kitu ndani. Usijiulie soft. Umejilainishia mno. Haya, nimalize na ile andiko. Anasema nasi twajua. Hebu nipe kwenye, unaweza kuleta kwenye habari njema? Unaweza? Habari njema. Habari njema. Habari njema. Kisha tuombe. Sema haleluya. Okay, acha nisome. Habari njema inasema hivi. Okay, hapa inasema nasi twajua kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia nini? Mema, yani wale walioitwa kwa kusudi lake. Naomba nisome kwa tafsiri ya habari njema. Inasema tunajua kwamba katika mambo yote Mungu hufanya kazi na kuifanikisha pamoja na wote wampendao, yani wale walioitwa, aliowaita kadri ya kusudi lake. Tunajua kwamba katika mambo mangapi? Katika mambo mazuri tu, mambo yote. Sijui mapito gani mnapita, mambo yote.
Tunajua kwamba katika mambo yote Mungu hufanya kazi na kufanikisha. Maana Mungu hatakuacha umefeli. Atakuacha akifanya kazi ndani yako, lazima akuache umefanikiwa, hautafeli. Ndio sababu mama ametuambia leo ya kwamba haijalishi machungu unayopitia, usimwache Bwana. Maana Mungu atatumia hayo mabaya kuleta kitu kizuri. Hufanya kazi pamoja na kufanikisha pamoja na wote wampendao. So usiache kumpenda Bwana katika yote unayopitia, usiache kumpenda Bwana. Usishushe kiwango chako cha Mungu. Usiache maombi. Bwana Yesu asifiwe. Katika kuwapa mema. So no matter unachopitia, Mungu ana kitu kizuri pale ndani. Na mimi katika kongamano la Perezi linalokuja tutaongea mengi zaidi. Hata mimi sikuwa najua ufunuo wa upako wa Perezi utaenda kuja kwenye line gani. Lakini naamini ya kwamba tunahitaji upako wa Perezi 2022. Wangapi wanaona tunahitaji ule upako wa Perezi? Na sasa nataka tupokee neema. Sijui unapitia hali gani. Na muda hautoshi kwa ajili ya muda, nahitaji kwenda nyumbani na nini. Lakini naamini Mungu atatusaidia katika lile kongamano. Kesho tutakuwa na workshop. Kesho tunataka tutaletwa tu. Mungu ametusaidia, mzee wetu Kameta ametupa wataalamu ambao kesho watakuwa hapa. Atatusaidia kati ya mambo ambayo yatatusaidia. Ili mwaka unapoanza, haya mambo tunayozungumzia, mpango, upange kitu ambacho utafanya kukusaidia mwaka ujao. Hautakuwa mwanamke wa kutegemea mume wako. Utakuwa mwanamke ambaye unaweza kujitegemea na hata ukategemewa na mume wako. Nisikia mtu aseme haleluya. Wakati mwingine ndoa inakuwa ya heshima zaidi, wakati pia wewe unaweza kusupply. Sio tu unakuwa supplied. So ukipata ka wisdom kidogo ambacho, na dunia yetu ni ufahamu. Yaani kile unachojua kinaamua unavyoishi. So kuna kitu utajulishwa kesho ambacho kitakusaidia uwe tofauti mwaka ujao. Wanasema kufanya mambo yale yale kwa njia ile ile na utarajie matokeo tofauti ni tafsiri nyingine ya ukichaa. Yaani ni kichaa tu anafanya mambo vile vile kwa njia ile ile alafu anatarajia matokeo tofauti. So kama utaona mwaka ujao ukiwa tofauti, ni lazima tubadilishe njia. Tulijifunza hapa juzi ya kwamba njia ya mpumbavu humchosha kila mtu, maana haijui njia ya kwenda mji. So ni lazima tupate njia tofauti. We need to have a different approach. Mwaka unapokuja, tu approach huo mwaka tofauti na vile tuli approach miaka ile nyuma. Maana tunataka matokeo tofauti. Mungu anataka kupeleka juu zaidi. So lazima utumie njia tofauti na ulioipitia. Haleluya. Simama kwa miguu yako. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Unaweza kuomba dakika chache tu kabla hujaondoka. Nataka ujiombee kama mwanamke. Usijihurumie. Nataka uzae mabadiliko. Amen. Sema amina iliyo hai. Hautateseka tena. Sema kwa sauti, Baba. Hiyo sauti sio mwanamke. Sema kwa sauti, Baba. Unajua wana wasichana na wanawake wanajua kuita hayo majina. Sema kwa sauti, Baba, chochote kilicho ndani yangu, chochote kilicho ndani yangu kinachokataa nisitengenezwe na Bwana. Sema tena, Baba, chochote kilicho ndani yangu kinachokataa nisitengenezwe na Bwana, niwe kama ninavyokusudiwa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila kitu ndani yangu kinachokataa matengenezo, ondoka leo kwa damu, ondoka leo kwa moto, Ondoka leo kwa damu, ondoka leo kwa moto. Inua sauti yako kwa jina la Yesu. Chochote kilicho ndani yangu, maliga doska paria bababosa. Wakati mwingine Mungu anavyotaka kututengeneza, tunakuwa wakorofi, tunakuwa oh my goodness. Inua sauti yako. Kinachokataa nisitengenezwe jioni ya leo, koraba baba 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 bosaya lekanomosaya baria baba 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 bosaya, iwe ni tabia. Kama kuna tabia ndani yangu inayokataa nisitengenezwe, niwe mzuri ninavyokusudiwa, jioni ya leo kaing'oe Bwana kwa moto, kwa damu ya Yesu, kwa moto wa Bwana. Kila mashapaligadoska, inua sauti yako mwambie Bwana, lekuna mandara la bosaya, kila tabia ndani yangu inayokataa, inayopinga nisitengenezwe, inayopinga o mashada bobosaya lekana mandala brarosha. Nisikie mwanamke akiomba, nisikie binti akiomba, shapaligadoska palia ienderebosaya, chini ya upako wa Perezi. Omba kwa nguvu, omba kwa upako wa Perezi. Hicho kitu lazima kikuachie. Kama ni tabia lazima ikuachie. Shata ya gadoska palia robo sanda labraresha ikana mama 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 zaya shabradi ya gadosha. Inua sauti yako, weka nguvu kwenye hayo maombi. Korabradiska paliga shanda labradesha ikana mama mozaya rebosa bradiga shana mananana mozaya robo sakra hadeska palia shabradia gadosha. Baba kiondoe leo, Baba kiondoe leo. Shakiana mama mozaya, kila tabia, kila tabia inayokataa nisitengenezwe, kila tabia ndani yangu inayokataa nisitengenezwe, kimahena mamozaya, jioni ya leo kiondoe Bwana. Maligados kapalia gadosha rababababababosaya ienterilabradesha iekana mama mama mamozaya. Katika jina la Yesu tumemwomba Bwana. Tunahitaji ustahimilifu. Baba, nipe neema ya kustahimili mpaka nimekamilika. Nisikie mtu asema amina. You know, kuna mtu tu hapa, yani ukipona mdomo na maisha yako yanabadilika. Yani ukipona tu mdomo, yani maisha yako yanabadilika leo. Lakini mpaka ule mdomo washike ndio wakate, ni issue. Ni issue. Walikata ikafika nusu, ukakataa, ikaota tena. Unaenda kuomba jioni ya leo. Baba, nipe neema ya kustahimili, ya kuvumilia mpaka nikamilike unavyotaka niwe. Nisikie mtu asema amina. Huenda tu hicho ndio kilikuleta kwenye ile ibada. Yaani tu upate tu neema ya kustahimili. Kuna wengine hapa na sense na Roho Mtakatifu ya kwamba wako karibu kutoboa. Kana maya, I feel that in the house. Kuna mtu yuko hapa ako karibu sana kutoboa, lakini amechoka, anataka ku give up, anataka kukata tamaa, anataka kusema ainue mikono atupe. Unaenda kuomba neema. Ukivumilia kidogo tu, ukistahimili kidogo tu, utavuka ng'ambo ya pili na utapata ushindi ambao hautakuwa tu wa kwako, utakuwa na wa vizazi. Unajua kuna ushindi ukishinda haubaki tu na wewe, unakuwa mpaka na wa vizazi. Sema e Baba, sema kwa sauti, e Baba, nibatize jioni ya leo na neema ya kustahimili, na neema ya uvumilivu mpaka nimekamilika. Ninakataa kukata tamaa, ninakataa kukata tamaa mpaka nimekamilika katika jina la Yesu. Pokea hiyo neema jioni ya leo. Mwambie Baba, ninahitaji neema. Kuna mambo katika maisha yangu yanahitaji kurekebika, lakini bila neema ya kustahimili. Maligados kapaliagadosha lipreteshana mandara bradosha. Baba, ninaomba neema jioni ya leo, neema ya kustahimili, neema ya kustahimili mpaka Naomba neema ya kuvumilia Bwana. Shana mana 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 na mamosaya. Kipindi cha matengenezo, kipindi ambacho unanitengeneza Baba, nipe neema ya kustahimili, nipe neema ya kuvumilia, nipe neema ya kuvumilia Bwana. Sitakata tamaa mpaka nimekamilika. Ninaomba neema jioni ya leo. E Baba, ninaomba neema. Shatalia baba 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 saya. Shekene mozia pradiga. Oh Shaba. E boshianama. Likreketo prodisko poria. Yendaria labrarosha.